Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mwenyekiti wa Kamati ya Madini ya Vito FEMATA Prosper Daudi Tesha amepongeza serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia kwa Waziri mwenye dhamana ya Madini Antony Mavunde kwa kuwajali wachimbaji wadogo pamoja na wafanyabiashara wa madini ya Tanzanite Mirerani kwa kuwaletea mnada mkubwa pamoja na kuruhusu minada midogo iendelee kama ilivyokuwa hapo awali. Tesha amesema hayo katika hafla ya uzinduzi wa mnada wa madini ya vito uliofanyika Disemba 14, 2024 katika kituo cha Magufuli Tanzanite Mirerani, mnada ulioandaliwa kwa ushirikiano kati ya Tume ya Madini pamoja na Soko la Bidhaa Tanzania TMX.
Anza kwa kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayosimamiwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa kabisa, na naipongeza Wizara ya Madini kwa kuanzisha minada hii itakayoendelea kufanyika kitaifa na kimataifa, ambapo tunaona minada hii inaweza kuwa na tija na inaweza kuwa na faida kwa wachimbaji kwa kuleta wanunuzi ambao watakuwa na ushindani katika biashara. Sisi kama FEMATA na nikiwa mwenyekiti wa kamati ya madini ya vito, tunaishukuru serikali. Tunaishukuru serikali na tunaishukuru Wizara ya Madini, wizara hii inayosimamiwa na Mheshimiwa Waziri Anthony Peter Mavunde, waziri ambaye ni mbunifu, waziri ambaye amesimamia sekta hii kikamilifu na kuhakikisha inakuwa na tozo ya serikali kupitia kwa wachimbaji wadogo, wakubwa na wakati. Basi tozo ya serikali na kodi za serikali zinazidi kuongezeka siku hadi siku. Ninaiomba Wizara ya Madini kuendeleza ile minada midogo midogo ambayo inatakiwa iendelee, na Mheshimiwa Waziri ametoa tamko leo akasema minada ile midogo midogo sasa ni ruksa kuendelea. Hivyo tunaipongeza wizara na tunampongeza Mheshimiwa Waziri Dr. Anthony Peter Mavunde.
Akizindua mnada huo, Waziri wa Madini Anthony Peter Mavunde, mbali na kuruhusu minada midogo kuendelea, amesema uwepo wa minada mikubwa ya madini ya vito itasaidia kuunganisha sekta ya madini na sekta nyingine za uchumi ikiwemo biashara pamoja na utalii na kutimiza malengo ya Tanzania kuwa kituo cha biashara ya madini ya vito barani Afrika na dunia kwa ujumla.
Uwepo wa minada hii utasaidia kufungamanisha sekta ya madini na sekta nyingine za uchumi, biashara na utalii, na hivyo kutimiza malengo ya Tanzania kuwa kitovu cha biashara ya madini ya vito barani Afrika na duniani kwa ujumla. Hakika uwepo wa madini haya wa minada hii ni chachu ya maendeleo ya sekta ya madini na kuimarika kwa uchumi wa taifa letu. Ndugu washiriki, ni ukweli kwamba biashara ya madini ya vito imekuwa ikifanyika kwa njia za minada na kuleta matokeo chanya katika maeneo mbalimbali duniani. Uwepo wa minada hii utawanufaisha wadau na taifa kwa ujumla, kwa kuzingatia kuwa Tanzania imejaliwa madini mengi ya vito, pamoja na kusisimua na kuchagiza biashara ya madini ya vito hapa nchini kwa ufanisi zaidi. Kwa muktadha huo, minada hii itakuwa inaendeshwa kwa njia ya mfumo wa kielektroniki kwa lengo la kuweka uwazi na ushindani, na serikali itaendelea kuimarisha masoko haya ya vito kwa kuendesha minada hii kwa uwazi kupitia mfumo wa kielektroniki uliojengwa kwa ushirikiano wa TMX na Wizara ya Madini na Wizara ya Fedha kupitia soko la bidhaa.
Mwenyekiti wa Tume ya Madini Bi Janet Lekashingo alisema katika mnada huo aina mbalimbali za madini ya vito kama Tanzanite, Spinel, Sapphire, Tourmaline pamoja na madini mengine ya vito yatafanyiwa biashara na kutumia fursa hiyo kuwapongeza wachimbaji pamoja na wafanyabiashara kwa kujitokeza kwa wingi katika mnada huo.
Katika mnada huu aina za madini ya vito yatakayouzwa na kununuliwa ni pamoja na Tanzanite, Spinel, Spessartite, Sapphire, Amethyst na Tourmaline. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza wachimbaji Na wafanyabiashara wa madini ya vito walioitikia mwito na kushiriki kwa kuleta madini ili kufanikisha mnada huu. Vile vile nawapongeza wanunuzi wote walioonyesha nia ya kununua madini haya siku ya leo. Kwa wale watakaotoa nia ya kununua madini na hawatafanikiwa, na wasikate tamaa. Minada hii ni endelevu, inayoendeshwa kwa njia ya kielektroniki na kwa uwazi. Hivyo kila mmoja atapata fursa ya kushiriki siku zijazo.
Nao wafanyabiashara pamoja na wachimbaji wa madini ya vito walikuwa na haya ya kusema.
Mimi nimefurahi kwa ajili ya huu mnada Mama Samia, kwamba tunashukuru sana kwa kutuheshimisha sisi wamama ambao tunafanya kazi ndani ya ukuta. Kwanza tunapata heshima kubwa sana. Pili, tunafanya kazi yetu kwa uhuru. Hatuna changamoto ambayo tunaipata madam tunafata sheria zetu kwamba tuna leseni, tunafanya kazi na fursa tunazipata.
Kwa kweli kwa ujumla mimi nishukuru serikali inayoongozwa na awamu ya sita mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba soko hili kwa kweli tumelifurahia na tumeishukuru serikali kuifanya ianze kwa Mirerani kwa soko hili. Ni mshukuru waziri wa madini kwa kuweza kuifanya soko hili lifanyike Mirerani, lakini pia nishukuru rais wetu kuendelea kuikumbuka Mirerani. Niseme tu kwamba tunashukuru sana na aendelee kukumbuka Mirerani kwa sababu chimbuko la Tanzanite ni Mirerani, na pia kama ni Mirerani tunaona basi ikinufaisha pia Mirerani. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa hilo, na pia tunawaomba wazidi kutuangalia kwa jicho la tatu.
Mnada wa madini ya vito Tanzanite Mirerani ambao umezinduliwa na Waziri wa Madini Antony Mavunde unatarajiwa kuwa mnada mkubwa na wa kwanza kufanyika kwa njia ya kidigitali nchini. Mohab TV Mirerani, Manyara.